Mwenye atakuwa na nyimbo unaimbia Yesu, na mimi naimbia Yesu, sawa? Ninamwimbia. Nawaambia inaomba mnakuwa na Amen. Oh, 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 Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yeye ndiye kimbilio letu, Yesu ndiye mwema, Yesu ndiye tegemeo letu, Yesu wetu yu mwema. Oh, oh, Yesu ndiyo tegemeo letu, Yesu ndiyo kweli ni mwema, Yesu ndiyo tegemeo letu, Yesu wetu kweli ni mwema. Oh, oh, Yesu ndiyo tegemeo letu, Yesu yeye kweli ni mwema, Yesu ndiyo kimbilio letu, Yesu wetu kweli ni mwema. Tegemea Yesu kweli, yeye atakusaidia. Ukitegemea Yesu kweli atakusaidia. Oh, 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 oh. Oh, nikimbilie wapi? Ninakimbilia kwa Yesu, kwani Yesu yeye yu mwema, yeye atatusaidia. Oh, nikimbilie wapi? Ninakimbilia kwa Yesu, kwani Yesu yeye yu mwema, atanisaidia. Oh, Yesu yetu kweli yu mwema, Yesu wetu anaokoa, Yesu wetu kweli yu mwema. Oh, yeye ndiye baba yetu. Amini Yesu Kristo kweli atakusaidia, hata kama shida zako ni nyingi. Amini Yesu Kristo. Oh, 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 oh. Usikimbilie wafumu, hata waganga wa dunia hii. Usikimbilie wafumu. Usikimbilie waganga, oh, waganga wa kienyeji, oh. Usikimbilie wafumu, kimbilia huyu Yesu.
Kwani Yesu yeye yu mwema, atakusaidia. Oh, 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 oh. Yesu wetu kweli yu mwema. Yesu wetu kweli yu mwema. Yesu wetu kweli yu mwema.
Amen.
Amina. Shangilia Yesu Kristo, shangilia Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bo, Joele, bo, vitu vinaendaka polepole. Ero ule tutamfundisha naye ifo anakuwa anajifunza ile. Amina, amina. Unaonaka mwanzo iko nguvu bo. Ninaimba, ninahubiri, ninaongoza. Nerio ule naye sasa atajifunza sende, mambo inakuwa bien. Amina. Asante, tunashukuru kwa sababu Yesu kweli hakika yeye ni nani? Yeye ni mwema. Amina. Yesu yeye ni mwema na hakuna mwingine kama yeye. Wakati tuko naishi, kumbe tunakuwa najua gisi Yesu njo mwema. Manake usipatake maneno ya watu. Mtu anakuambia aseme ache depuli anjaka enda kuchisomo. Depuli anjaka enda kuchisomo. Uko mubia wapi kwe? Usifate maneno ya watu wa vile. Mtu mwenye anasema vile anakuwaka yeye na haiko muhamu ya kutaka kusaidia. Amina, amina. Lakini sie watoto wa Mungu kumbe tubakie kwenye Yesu. Kwenye Yesu ndio kuko solution yetu. Amina. Ndio maana muwakati zote zenye tunaweza fanya hapa. Onge tusikuye hapa ma distraction. No, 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 no. Kumbe wakati hii wakati yako yenye uliacha useme a sitafanya vingine, niende kwenye Mungu. Ile wakati kumbe isikufe bure. Donc na wakati utatoka hapa, donc kwenye utaenda vyote vyenye utapitia, kumbe uone mkono ya Mungu. Amina, amina. Donc tusikue na kuwa hapa uko distrait. Hapana, ulishaacha makazi zako zote na mie nimeacha vyangu vyote, nasema niende abudu Mungu. Kile ni kitu cha kushukuria Mungu sana. Amina, amina. Ndiyo maana kwa siku ya leo tutaenda sikia neno fupi ile ambayo Mungu alikuwa anapenda tuisikie leo. Basi kila mtu atachukua Biblia. Hata wana mabiblia. Ipatie ile Biblia mama kule. Mama kule. Okay. Wala. Donge sie tunapendaka tusiseme tuseme oh tunasema vitu vyenye viko mbiblia, hapana. Amina. Donge akuwe mtoto, akuwe mkubwa, kila mtu. Kumbe unajua verse. Unajua verse yenye tulisoma. Amina, amina. Donge msikie. Dawa ya kumenase shetani na mapepo zake. Shetani yako yake na vitu vingine anakiweka na verse, eh? Aliambiaka Yesu imeandikwa. Na Yesu akamwambia nini? Imeandikwa pia. Vedire wakati shetani anakuta kwamba uko na connaissance kwa maandiko, a partir ya yale maandiko jua anakuwa na kuya. Sasa sisi tunakuwa na kuya, tunakuya na Biblia tunakuonesha. Mtu asikudanganye. Akuwe mtoto mdogo, kamata Biblia. Eh? Hiyo hautakuya hapa aseme bo. Aseme kule kusha kwa watu biko naomba biko napatia watu mapomade. Mimi sasa kupatia pomade hapana. Mimi najua solution pour que upate jibu kwa mahitaji yako, c'est la parole de Dieu. Amen, amen. Neno ya Mungu. Vyenye tutasema hapa tunavitosha mu maandiko matakatifu a partir ya vile ndio mwenye muko deliverance yako. Amen, amen. Kwa wakati tuko nasoma kuwa très attentif parce que Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwamba Mungu anatuma neno yake, ile neno ndio ifanye nini? Ikuye okoa. Veut dire solution pour que Mungu akuye okoa kwa siku za leo, hatumake vitu vya mingi.
Anatuma neno yake, il envoie sa parole, anatuma neno yake. Amina, amina.
Amen.
Asante, tutaenda chukua neno la Mungu katika kitabu kia Kutoka. Kutoka donge kitabu na cha kwanza Mwanzo, Kutoka ni kitabu kia pili mu Biblia, Genèse, Exode, Kutoka. Kutoka sura 14 na mstari wake ule kwa tutaanzia kwa mstari wake wa 10. Kama utapenda utashimama tusome neno la Mungu, tusome neno la Mungu. Tuongeze usomi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasomeka hivi: na wakati Farao, nianzie kwa mstari wa 10, na wakati Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakanyanyua macho yao na kutazama wa Misri walikuwa wakikuja nyuma yao. Walikuwa wakikuja nyuma yao, ndio. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalia kwa Bwana, wakamwambia Musa, kwa sababu wakaambia Musa, kwa sababu hapana makaburi katika Misri, umetuchukua tufe jangwani. Kwa nini ulitutenga hivi? Unatutendea hivi kututoa katika Misri? Si hili neno ambalo tulikuambia katika Misri tukisema utuache tutumikie wa Misri, maana ni afadhali tumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. Tukamate mstari ule wa 19, 19, inasomeka hivi: malaika ya Mungu aliyekwenda mbele ya kambi ya Israeli akaondoka akakwenda nyuma yao, nguzo ya mawingu ikaondoka mbele yao ikasimama nyuma yao. Amina, amina. Tunaweza tukakaa. Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Amina,
Amen.
amina, amina.
Amen.
Biblia inasema hapa paske tokea dimanche, sawa? Kuanzia kutokea dimanche tuko nazungumzia juu ya mtoto wa Abrahamu, sawa? Sijui kama mnakumbuka. Sijui tulizungumzia dimanche. Tukasema mtoto wa Abrahamu, hii mwaka kila mtu akamate decision, sawa? Akamate decision, ukamate mpango, na kumbe mwa hii mwaka kama tuko mwezi wa kwanza, ifike mwezi wa 12 uangalie kama ile mpango imefikia wapi. Ile ndio tulisema siku ya yenga. Amina. Tukasema tuseme watoto wa Abrahamu. Abrahamu alikuwaka na mali, Abrahamu alikuwaka na mafugo, Abrahamu alikuwaka na kila kitu. Tukasema ile siku kila mtu atumikishe nini? Zawadi yake ambayo anakuwa nayo. Amina. Na njoo ile sasa tukazungumzia juu ya mtoto wa Abrahamu, na tukasema kila yote aliyeamini amini Yesu, yeye ni mwana wa nini? Wa Abrahamu. Amina. Mie na wewe tuko watoto wa Abrahamu. Sasa kwa siku ya leo tuko naendelesha ile somo yetu, paske tunapenda tuangalie mtoto wa Abrahamu akuishi aishi namna gani. Biblia hapa inatuelezea historia ya wana wa Israeli. Hebu sema wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Amina. Biblia inasema watoto wa Israeli walikuwa watoto wa Yakobo. Israeli ndio walikuwa wanaita Yakobo, sawa? Wakisema Biblia wakati inasema Israeli maana yake ndio Yakobo. Mungu alishanjaka jina ya Yakobo akamwambia sema hautakuwa Yakobo tena utaitwa nani?
Israel.
Israeli. Sawa? Sasa wakati Biblia inasema wana wa Israeli, vile ni watoto wa nani? Watoto wa Yakobo. Amina. Wakati Biblia inasema wana wa Israeli, Biblia inasema walitoka katika nchi yao wakaenda ishi wapi? Fasi kwenye wanaita Misri. Ile Misri njo ya wapi? Wakati tunakamataka carte d'Afrique, carte du monde, mape monde, sawa? Donc Misri, ile wakati Misri ndio walikuwa naita Afrika, sawa? Mnaona si wanaitaka Afrika. Afrika wanachapa hivi, wanatia mainji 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 na Kongo, na si hapa tuko Mwafrika. Sasa kwa zile masiku Afrika walikuwa naita monini? Misri. Mfransa wanaita Egypte. Sawa? Donge Afrika yote ilikuwa naitwa nini? Egypte. Walikuwa naita nini? Misri. Ndio Biblia inasema Watoto wa Yakobo. Yakobo alitoka muinji kule kwenye alikuwa, akafika hapa Muafrika, akafika hapa Mumisri. Mumisri akakuya na paske hapa Mumisri njo kulikuwa na kuko chakula, watu wakakuya hapa, bale ba Misri baka Israeli wakakuya wakaikala hapa Mumisri. Wakati walikala hapa Mumisri, Biblia inasema kwamba walikuwa hapa kama wakimbizi. Amina, walikuwa kama wakimbizi. Mfano, munatoka hapa sie, kwa mfano tunakimbia hapa vita, tunasema njala imekuwa huku, tunakimbilia mwinji ya wapi? Ya Uganda. Kwa mfano hapa kule Uganda, tunatoka huku Mkongo tunaenda wapi? Uganda. Watoto wa Israeli wakatoka kule wakakimbilia wapi? Misri. Watoto wa Israeli wakakimbilia wapi? Misri. Wakakuya ikala hapa Misri. Niko na njia muhistoria puke tuende polepole. Biblia inasema aseme sawa alifika hapa Mumisri, aseme ba Misri, ba Egyptien, watu ba Misri wakabatumikisha wakakuwa ba esclave. Vedire ba Israeli wakakuwa watumwa, wakakuwa ba esclave, wakaanja watumikia, wakabatumikia, wakabatumikia, wakakuwa ba esclave. Vedire kwa mfano uko na unakuwa unagisi tunakamataka kwa wakimbizi, unaona mkimbizi alitoka kwa mfano Chanzaba anakimbilia huku, wakati anafika huku naona anapita huko, unasema mtu saidie, mtu saidie, mtu saidie. Meba mingi mao wanakuwa ba mwizi. Ba mwingi me haiko vote. Mtusaidie, mtusaidie. Sasa wakati atakuya aseme umusaidie, unafuata mupatie kazi. Anafasema alikuwa anawapatia makazi za nguvu sana, makazi za kutengeneza mabrike asubuhi mpaka magharibi. Anampeleka mshamba, analima. Watoto wa Misri, watoto wa Israeli wanalima, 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 wanalima mpaka mtu anachoka, wengine wanakufia na kule mashamba. Wakakuwa katika utumwa, wakakuwa wa esclave. Amina, amina. Wakakuwa wa esclave. Kila mtu anifate mzuri. Asa Biblia inasema ijapokuwa walikuwa watumwa, wakakuwa wa esclave, ikafika wakati Mungu alikuwaka na alishaka aidia Abraham kama watoto wake wajukuu wake, basikia watoto wa Israeli ni wajukuu wa Abrahamu. Yakobo, Abrahamu alizalaka Isaka na Isaka kazala nani? Yakobo. Na Yakobo njo mkatokea wale watu wote. Amina, amina. Njo Biblia inasema aseme wale watu wakati walikuwa katika utumwa, Mungu akakumbuka kilio chao. Sasa alikumbuka kilio chao, akaona gisi wiko nateseka.
Muko nenda nje kufanya nini?
Mungu akaona kwamba hakika wameteseka, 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 wamelia, wamelia. Wanaanza sema hivyo, Mungu tulishatesekea huku Mwejipte. Biblia inasema sasa, aseme Mungu akatumaka akasema hapa ni watoto wangu wametesekea mwa hii nchi ya ahadi. Vedire Mungu mu mapromese zake kuna kuweka tu siku iko na kuandalia kitu cha mzuri, hata kama uko unapitia mu mateso ya namna gani, unakosewa, unakuwa mu magonjwa, unakuwa mu mateso, makoshi, mikoshi, unakuwa mshomaji, unakuwa munini, unalia, unakosa kama ufanye nini. Inafikaka tu wakati Mungu anashuka, anashusha mbingu zake na anakuya na kupanguza machozi. Amina, amina. Biblia inasema aseme sawa, alikuwa biko nalia kule, Mungu akatuma sasa mkombozi, akatuma Musa, akaambia Musa, hey Musa, enda kule kwa Farao, paske Farao ndio alikuwa anashimamia peuple ya Misri. Akaenda Musa akamwambia aenda, Mungu anamtuma kwa Farao, enda ambia Musa alibere watoto wangu wa Israeli warudie mwinchi yao. Amina, amina. Asa mfate pale asa kwenye tulianjia soma. Wakati Musa amisha Farao amewalibere waende, Biblia inasema aseme ye Farao akasikia mubaya muroho yake, akasema Mungu wangu, hapa wenye walikuwa na tuko natumikisha tena tumengoza ruhusu waende, waende, barudie kwao.
Amina, amina. Aseme Farao akakuwa na vidonda muroho yake pale kwenye tumesoma verse 10. Na wakati Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakanyanyua macho yao na kutazama wa Misri walikuwa wakikuja nyuma yao. Pale ni wakati sasa wanaanza toka muinji yao, wanaanza rudia kwao. Pale wiko natoka kule muinji yapi? Inji ya Misri, wanarudia kwao. Sasa msikie, aseme sasa alikuwa wiko narudia, aseme lo Farao na masoda wake wakapata sikia kolera, wase ay ay ay, huyu tu hapa watu wanarudia. Aseme Farao akakamata vigari vyake, akakamata vigari vyake akavitia, akatafuta na basoda na mabunduki, magari zote wote wakawafuata nyuma. Aseme wale tuende wanasa, warudie tu huku, warudie huku. Amina, amina, warudie huku. Ndio maana Biblia inasema kwamba aseme sawa alikuwa biko na wafata, aseme na wa Misri wale watoto wa Yakobo wakati biko narudia kwao, biko narudia kwao Kanana, wanaenda ona wa Misri njoo wale biko na kuya nguvu kiti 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 kiti. Aseme sasa tutawafikako, tunawakamata wengine tunawaua. Biblia inasema msikie sasa, msikie. Aseme watoto wa Israeli sasa walikuwa biko na waona, wakawaona njoo wale kwa mfano pale ng'ambo, njoo wale biko na kuya haraka haraka na mamikuki, biko na kuya na magari, biko na kuya, wasema leo pale tunaenda wanasa, biko na kuya, biko na kuya. Biblia inasema aseme sasa watoto wa Israeli biko na waona vile, wakaenda fika sasa, msikie, wakafika sasa mbele hivi wanakuta nini? Bahari. Aseme bahari ya donge, bahari mwenyewe wanasema kama inameziraka kama 400 combien de mille de kilomètres, tena iko na profondeur bahari, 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 bahari. Wakakuta mbele yao nini? Bahari. Wanaona na nyuma kunatokea watu gani? Watoto wa Farao. Aseme watoto wa Israeli, unasikia pale, wakaanja tetemeka, wakatetemeka, wakatetemeka, wakasema sasa tufanye nini? Wakaanja shitukana, wakaanja chamba Musa, tatai Musa, si tulikuambia sio usitutoshe mu Misri, sijui umeshakia tufikiza huku, wewe umekia tufikiza huku. Ndio maana Farao na jeshi lake inafananisha na watu wote wenye wanakuwa wiko nyuma yako. Wakati Mungu amekutosha mdunia, anakufikiza kwake, anakufikiza mkanisa yake. Uko watu wenye wiko na kufata nyuma. Amina, amina. Kuko watu wenye wiko na kufata nyuma, wanasema ule sasa tutamunasa ule asiendelee mbele, kazi yake isiendelee, asipatake mwanaume, asipatake kazi, asikuwake na pesa, asimalizake masomo. Wale ni watu wenye wanakuwa biko na tupiganisha, wanakupiganisha jua nini? Mungu amekutosha kwao, anapenda kufikize mwinji yake ya ahadi. Amina, amina. Inji yetu ya ahadi kwanza ni mbinguni kwenye tuko naenda, sie watoto wa Mungu. Amina, amina. Inji yetu ya ahadi ni wapi? Mbinguni kwenye tuko naenda. Aseme sasa ye Musa, msikie. Pito, nani watoto wa Israeli wanaanza lilia Musa, wanasema tunaona bahari imekuwa mbele yetu, tunaona na wazani wale wanatokea nyuma. Sasa wakakosa kama wakimbilie wapi. Wakaanza lilia Musa, aseme wewe Musa, Musa unaanza tufanya nini? Sijui huyu wewe unafanya nini? Wewe umetutosha Misri. Useme Mungu ndiye alikwambia useme tutoke Misri, tungelibakia hata kule, kumbe hatutakufa kitu. Meangalia umekia tutosha huku, unatufikiza huko na huko na mbele yetu kumekuwa bahari na basoda ndio wanatokea nyuma. Wakakosa kama wafanye nini, vile vinaondaka onekana. Kwa mfano mie niko hapa, niko mtumishi, niko na hubiri. Kwa mfano unakuta na hitaji useme ha, si njoo huyu tulianjaka na wewe, ulikuwa unaniambia hivi, nini na nini, nini na nini. Bo, ndio unaniambia vile. Wakati ngoja niwaambie secret njoo hii. Wakati mnaona gisi tuko na kusanya hivi watu, mkie tusome, mkie tuombe, mkie tusome. Msizanie vilitokea tu mtu hivi bure bure, hapana. Amina, amina. Iko plan ya Mungu yenye alishaka andaa gisi tutakuwa kanasomea hapa, na gisi tutakuwa batu ba mingi, na gisi maishara na maajabu zitatendekaka wakati tutaendelea katika hakika kukusanyika tu hapa. Ndio wakati kwa labda unaweza fika kwa wakati unakuta sasa, ache depuis tulianjiaka. Hawa watoto wa Israeli wakaanza nungunikia Musa. Wakaanza nungunikia Musa, lakini Ninafurahia kitu kimoya paske Moise anarepresente Yesu Kristo, anarepresente watumishi wa leo. Biblia inasema aseme Musa wakati aliona manunguniko ya watu, Musa akawaambia akasema nini? Akasema nyie msiogope, msiogope, mjue kwamba Mungu mwenye ametuita ametutosha Mumisri, ilele ndiyo tu pisa. Amina, amina. Ndio maana na wewe ninataka kuambia usizanie kwamba Mungu mwenye tuko naye ni kamungu kadogo. No, Mungu mwenye tuko naye iko na uwezo ya kupasua njia mubahari kwenye hakuna njia, na unapita salama, maadui wako wanazama mubahari. Amina, amina, amina. Aseme sasa, wakaanza nungunika, wakanungunika. Lakini ninakumbuka mkitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 24, Biblia inasema aseme Mungu mwenye alituita yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, hawezi tuachilia adui wetu watuchezee. Mnasikia mama yangu, mama Jandie, mama nani kule, mama nani Lea, musikuwe naogopa balozi. Mnanisikia? Musikuwe naogopa wachawi. Hata mtu anakusemea kwa vitu vya namna gani, vile vinamurudilia. Yesu anasema nyie wote wenye muliniamini mimi ni muaminifu na kuwachunga katika hila zote za muovu. Amina, amina, amina. Biblia inasema aseme watoto wa Israeli na Moizi akawaambia kwamba nyie tu, nyie msiogope. Ibaki ilikuwa ni Mungu, ilikuwa plan ya Mungu kuwatosha kule Mumisri na kuwaingiza mwinji, anaenda bapitiza mwa ile majaribu yote, ilikuwa ni plan ya Mungu. Acha nikwambie frère, ce n'est pas pour rien Mungu alipenda ukuye tukuwe na shirikia pamoja. Amina. Mungu akupenda ce n'est pas pour rien Mungu alikuita akasema ukuwe naenda ombea pale. No, ce n'est pas pour rien. Ninarudilia, haiko kwa bure. Muko vitu vyenye Mungu alishafanya nini? Alishakatayarisha vyenye wewe haujue na viko mbele yako. Amina, amina. Amina, amina. Na Mungu anasema hata amina. Nyinyi wote mnakuwa kwa hivyo kwa rêve, mrêve. Nyinyi wakati niko na chauffeur vile roho mie muone msikii. Mie siko na waona mo watu badisi hivi, hapana. Mie niko na waona mo déjà 1000 personnes. Ndio siwezi hubiri sema ni watu wadogo, nihubiri tu pole. Hapana. Hubiri tu kama kuko 1000 personnes. Ndio maana unaona mimi sasa niko barabara, ninasimamaka tu hivi fasi hata kwenye hakuna mtu. Ninaanja tu mwenye maneno niko nasimama na hivi, na unaenda una mkombe de minutes déjà watu wamealao. C'est ça. C'est lui qui a le Saint-Esprit. Amina, amina. Tuko nasema tu amina. Watoto wa Israeli sawa wanaenda kuta vile wanashangaa wanasema ha taye ni Musa njoo yushe kia tutesa huku. Walisahau Mungu mwenyewe aliwaita. Na wewe nataka kuambia usisahau Mungu mwenye alikuita. Amina. Usisahau hata kidogo. Usizanie utakufa. Usizanie akose wewe ndio utakuwa hivi. Utakose mie akose mie tu, mie njoo wa mwisho. Akose mie njoo sitapataka kitu fulani. Wakati huko nasema vile wewe hauyajua akose Mungu mwenyewe alifanyaka nini? Mwenyewe alikuumba, mwenyewe amekufikiza pale. Watoto wa Israeli wakajua kwamba, na Musa akawaambia kwamba msiogope. Ngoja niwasomee ile verse kwa kila mtu asikie. Msikie. Yesu akasema, Musa akasema ni verse 13. Verse 13. Kila mtu asome verse 13. Verse 13. 14 verse 13. Exode. Ndio, tusomee limoya verse 13. Musa akawaambia watu. Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia ninyi leo, kwa maana wa Misri ambao munawaona leo hamutawaona tena hata milele. Amen, amina. Verse 14, twende sie wote. Bwana atawapigania ninyi na mutanyamaza kimya. Amina, amina. Aseme Mungu atafanya nini?
Asenye nyie tu msiogope, msimame kimya. Amina, amina. Vitisho vya balozi, vitisho vya wachawi, vitisho vya kukwambia seme wewe utakuwa tu wa vile vile ni vyao. Kuko siku Mungu ataenda kusudi, naenda kuta kwamba kumbe Mungu mwenyewe nafataka ni Mungu mwenye iko hai. Mimi nawaambia kweli, ba mama yangu, ba kaka yangu, ba baba yangu, mimi sitembeake na Mungu, mimi simkamataki mka Mungu kadogo, hapana. Nina mkamataka Mungu mkubwa mwenyewe. Gisi sasa mnaniona petit mbele yenu hivi, jour ninajua kwamba Mungu atafungishaka kinywa vinywa vya simba. Benye walikuwa nasema mabaya wanakuwa nini esaze fe na wanapata nini? Haya. Amina, amina. Biblia inasema ndio maana huyu Musa akawaambia msiogope, nyie tu mungojee tu, mtaona wale wa Misri, wale wenye mko na wafuata, wenye biko na wafuata, wenye biko na wafuata wale hamutawaonaka tena. Ninakumbuka kitu kimoya, mjue gisi Mungu ndio mwenye anaweka anatupigania. Deutéronome 1 verset 29 à 30. Utaenda kuta Biblia inasema kwamba c'est l'Éternel qui combat pour nous. Combat yenye uko napitia frère, kaka, kama ni magonjwa, vitisho vya maisha, dada, combat ile haiko yako, c'est Dieu, c'est l'Éternel. Jésus est fidèle, yeye ndio atakombattre kuwei, yeye ndio atakupigania ile vita. Ndio hii hata mu maisha yako kaka, dada, usikuwe na jibebesha mizigo. No, mzigo usipate ibebe ndiye wewe ndio utajisaidia. Hapana. Kuna vita vingine tunaviachia Bwana na Bwana anafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Amina, amina. Usiogope balozi, wachawi, watu wa jamaa wanakuambia, watu wa kazi wanakuambia. Jua kwamba Biblia inasema vita si vyetu, vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Muimagine hata nyie peke peke. Imagine nyie peke peke. Watoto wa Misri wanakuta bahari pale, wanaona na wasonda wanatokea huko. Hakuna tena ni njia hiyo. Mnaona hakuna tena nini? Njia. Wanakosa kama wavuke namuna gani. Lakini kumbe Mungu anapasulaka njia kwenye hakuna nini? Aisi kama unafuata. Kuko wakati unaweza uwezo tirero hapa mimi nimefika kumwisho nini naenda kakamata kakamba. Kakamba nafanya nini? Ni ajihanika. Wakati mtu ameshafika kule ni sasa najianika. Pale ushafika mbali. Deja wewe munyana kamataka kamba nasema anajipanika. Sepiska anakuwa na ajue tena gisi Mungu iko. Amina. Anakuwa deja na ajue gisi Mungu iko. Anakuwa deja yeye na ajue gisi Mungu iko. Amina, amina. Ndio nyie wenye mnajua gisi Mungu iko, hata vitisho, mateso wenye huko napitia njia gisi Mungu yeye iko fidèle na iko na uwezo kupasua njia kwenye hakuna nini.
Njia.
Amina, amina.
Amen.
Ndio maana Daudi akasemaka hawa watoto wa Israeli walikuwa na walisha kosa kama wafanye nini, tuende wapi, tukimbie wapi, tukimbie wapi? Mungu tunakupea pamoja balanja lia ye fara nani Farao lunatumaliza aye basoda njoo wale hata tungebakia Misri. Ngoja nikwambie frère, Biblia hapa nini niko narudia pale juu, kuko kitu kinye niko natafuta. Biblia hapa inasema, Moize anarudia anasema, kwa maana wa Misri ambao mnaowaona leo hamutawaonaka tena. Mnajua wa Misri kwa maisha. Wa Misri wa maisha ndio nini? Wa Misri wa maisha ni vitisho, ni magonjwa, ni umaskini, ni kukosewa, ni majaribu, ni vitisho mkazi, ni kuomba, ni kukosewa. Wengine wanapata, wewe njoo unakosa. Wengine wanakuwa na afya ya mzuri, wewe wanakupatia virejime. Lakini Biblia inasema, Moize akasema, nyie msimame tu, msiogope, maana kuko Mungu mwenyewe atakuwa anashuka na combattre pour vous, anawatendea kazi. Vile vitisho vyote vya Umisri hamutaviona tena. C'est la parole de Dieu. Ndio maana vimagonjwa vingeenda kufataka, ninakwambia hautaviona. Vigonjwa ya kufuata watoto wote wenye viko humu dans le nom puissant de Jésus havitawapata tena. Amina, amina.
Umaskini wa kuomba mkazi zetu dans le nom puissant de Jésus havitatupata tena.
Amen.
Ni magonjwa ya walozi vya ujamaa, amutate yake naye alikuwa vile, amudada yake naye alikuwa vile, ni mikosi vya boshanga vyote dans le nom puissant de Jésus havitakupata tena. Amina, amina, amina.
Amen.
Maana tuko na Mungu mwenye iko hai na anatenda kazi mchana na usiku, hawezi tuachilia. Ninawasomea hii verse na niko naendelea na somo yangu. Hii verse msikie. Zaburi 7 verse 1. Kamata Zaburi pale. Zaburi 7 verse 1. Ndio. Nani Silve, wache kamera kikale tu hapo. Tupate kwanza hapa masolo ya Yesu, inaomba Yesu atufanyie mambo makubwa. Zaburi 7 verse 1. 1. Zaburi unaweka Yobu, Zaburi. Basi kila mtu ashapata, sawa? Psalm, ndio wanaita Psalm. Zaburi 121 inasomeka hivi, msikie bien. Inasomeka hivi: nitanyanyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kutatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nini na dunia.
Na dunia.
Watoto wa Israeli msaada wao ilitoka wapi? Kwa Bwana.
Bwana.
Mbele yao kuko bahari, nyuma kunatokea basoda, wanakosa wafanye nini? Msaada yao ikatokea wapi?
Mbinguni.
Tusome verset 3. Verset 3 inasomeka nini?
Wataacha mguu.
Est-ce que mero ushapata Zaburi? Ushapata Zaburi? 121 verset 1. Ushapata? Okay. Ninaanza pale. Nitanyanyua macho yangu na kutazama mlima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kutatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Verset 3, verset 3. Sio wote tuende limoya. Verset 3 inasema nini? Ule Mungu anafanya nini? Hataacha mguu wako kuhamishwa, mwenye kukulinda hata lala usingizi.
Gizi.
Verset 4, sie wote, tazama mwenye kulinda Israeli hata sinzia wala hata lala usingizi.
Mwenye.
Verset 5, sie wote, Bwana ni mchungaji wako, Bwana ni kivuli chako, Bwana ni mkono wako wa kuume. Amina. Verset 6, jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Verset 7, Bwana atachunga katika mabaya, atakuchunga katika mabaya yote, atachunga nafsi yako.
Yote.
Amina, amina. Verset 8 anasema Bwana atakuchunga wakati unapotoka na wakati unapoingia, toka sasa hata milele. Amina, amina.
Amen.
Yesu hawezi kuacha hata kidogo. Moize akawaambia, hawa wa Misri wenye muko naona hawa hamutawaonaka tena. Vitisho venye uko napitia mama, niko na proclame victoire kwa maisha yako. Ke Yesu Kristo, Yesu Kristo Mungu aliye hai afanye kazi kwa maisha yako dans le nom puissant de Jésus Kristo.
Amen.
Amina, amina. Watoto wa Israeli wakati walikuwa natembea na Musa, walikuwa nadhania Musa ni wayere bongo kweli, lakini Moize alikuwa anasemaka kweli. Hapo naweza niko nasema bongo, niko na farce, mimi nakwambia a verite, nina lapa kwa madhabahu ya Yesu, vyote venye huko napitia vile ni vya Wamisri. Unaona ile yenye uko naona viko nyuma yako, sema Mungu, hii ni mzigo kumio, vile njo vya vale njo vya Misri, vale venye huko napitia, nakwambia kweli, dans le nom puissant de Jésus, vile utaona viko na katika kwa maisha yako moya kwa moya. Msaada yako haitoki kwa watu, haitoki kwangu mie Jacob, hapana. Msaada yako inatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo aliyezifanya mbingu na nini.
Na dunia.
Yesu ndio mwenye atakusaidia. C'est Jésus seul. Hakuna mwingine.
Yesu yeye peke peke, yeye ndio mwenye iko solution. Aseme watoto wa Israeli sasa walikuwa biko natembea. Watu ha taye. Ero hapa tunataka kufa kweli. Kuko wakati mtu anafika ku niveau unaja sema sema na mubaya. Mungu huyo hapa toke kule. Toka kule. Na pastor anaongea sana nataka kuombea. Yeye anjao mimi pwini ilianjiaka huko. Unaye. Wanamwambia unafika pale pastor unaomba, baba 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 baba. Unakuwa anazania unazania akose naye anafunga na macho. Unaenda kufuna tu kidogo tu. Kwa shiko natungoa tu iko na kuona hivi. Na utasema ati amen. Yeye hatasema na amen. Anajifunika hivi. Aishafika kunini? Aishafika kumwisho. Amina amina. Ndio hatuite kukua vile, tutumainie Mungu mwenye alituumba. Dieu est vivant. Wakati Mungu angali na ruhusu wewe uishi, upumue, upumue, inamaanisha kwamba Mungu angali na kazi ya mingi kufanya kwa maisha yako. Hatuna droit na hatuna raison ya kudésespérer. Amina amina. Hatuna droit na raison ya kufanya nini? Kudésespérer. Una désespérer, unasema akose mie Mungu aliniumbaka mubaya. Njoo unaenda angalia mara mwa mudada, mara mwa njoona na mara mwa pa anatia mombati ata akose watu hawanionake tena, anafuata ndio za kapatalo, anafuata vala, mara mwana kwa anafuata na kama alikuwa anatembea tu normal, anashanje na marche juu porque apata tena mtu anasema tse tse tse. Mais wakati anatembea hapate na wakusema tse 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 tse, anafika kwenye watu ai Mungu akose tu nimbaka na mubaya, anaenda kwenye fati ya watu kutengeneza meno, ati basi akose nitie kwa mwanya, ala anakutia kwa mwanya pa mwanya pa ala anatishitia kwa mwanya, anakuwa anatembea tu anakuwa anaanza cheka cheka mazuri na ile niko na vile bongo habinase habinase habinase, anafika kunivua akose ati akose hii pandalo nayo akose nayo ninauza ya mubaya, anafika kunivua nienda uze nyiko kwa nini ludeshiri, na anakuwa anatembea kutu kwenye watu na anafanya hivi pour aoneshe vile yeye anatumainia vitu kuliko kutumainia nani? Wakati ujue gisi uko pale, hauna droit ya kudésespérer. Useme hapa ere mara moya hapa mjuri imekuwa hivi, ere mie faida yangu haiko tena, sitaolewaka tena, nini na nini. Wakati uko naishi, jua kwamba na Yesu anaishi. Amina amina. Si tuko naishi, tuko naimba hapa tunasema haleluya, oh Jésus est vivant. Amina amina. Hauna droit na hauna raison ya kudésespérer. Dès que uko napumua unaishi, acha kukamata madécisions zenye ziko bizarre. Amina. Yesu yuko pale kukutendea kazi. Mungu iko na uwezo na mtu mwenye alikuwa na hana kazi, Mungu anakupatia uwezo, anakupatia kazi. Mtu mwenye alikuwa hana pesa, haweka gusa hata ku $10,000. Yesu iko na uwezo anakupatia, unagusa kwayo. Amina amina. Yesu iko na uwezo, wewe mwenye ulikuwa ushashindwa kuacha dhambi fulani, Yesu iko na uwezo anakupatia capacité, unatoka mwa ile dhambi. Tutumainie Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema aseme sasa hawa watoto wa Israeli, aseme sasa walikuwa naenda, Musa akamwambia aseme nini? Ewane, nyie mtumainie huyu Mungu, yeye c'est lui qui va combattre pour vous. Hawa wenye biko na bafata, hawa wachawi hamutawaonaka tena. Ndio maana mie niko hapa, mie Jacob, musikie gisi mie secret yangu mie Jacob. Hata mtu anichambe aye. Watu unajua wananichambaka hivyo. Mwaibu tembo na jana njo bibi yangu alikuwa naona watu basha kamata video zangu viko na zipublier, viko na zipublier, viko na zipublier, viko na zipublier. Nti angalie, angalie. But mwangalie mtumishi wa Mungu. Nikamataka video nikasema nise Mungu amenibariki na hilare basi mu Yesu muko la, nikakapitia kwa mitandao. Haiko kusema najitapa kuonesha kwenye watu kwamba mu Yesu muko vyote. Amina amina.
Amen.
Watu wakakamata angalia pastor ananionesha na makuta, nini na nini, na nini. Oh. Wanaharibisha jina yangu. Ndio kinafuata kama niko wa mobaya. Nilikuwa nahubiri hapa kwa Vodacom vendredi. Pale kwenye Rao Bank. Rao Bank na Vodacom hapo. Mshera wa Vodacom si asema na haleluya, ninasimamisha tu pale mabafri tukua pale na wa frère Sylvain, wa frère nani Mathieu.
Nakamata mabafle tunasikia tu pale. Gérant iko mubiro, msikie. Iko mubiro na mgardien ndio anaweza vifaa nje, anatokererea kule mubiro, ale njoo ule nani anakamata hii mabafle na hii matrepie, ale anaenda nazo ale, msitoke hapa, mtoke hapa, si asema na haleluya, si asema na haleluya. Anaenda zitia kule. Nerokoshi watu walikuwa biko na mfilme, wakasema kore roho gérant nafika kwa nini kwa? Nero njoo ile, mie siwezi désespérer. Ata mtu anichambe chapata gani, ata chilume kuroho, najua gisi ninakasirika tu sasa ime vitaisha, ninaendelea tu mbele. Amina, amina. Juu ukuwe na ile assurance, ujue kwamba kama uko naishi, ukuwe yatima, ukuwe ungali wewe peke mjamaa, Mungu iko pale juu yako, huko siku atafanyika kazi kwa maisha yako. Amina, amina. Biblia inasema aseme watoto wa Israeli sasa walienda kuta kwamba ndio wale wanatuua. Moize akawafariji akasema msiogope. Maneno yenye niko nawaambia hapa ni roho, haiko kusema ninavisema mkinywa yangu, mimi nawaambia kweli kweli. Kila mtu muhataji niko napitia, usiogope. Yesu yuko pamoja na wewe. Haizi tuache. Amina. Yesu yuko pamoja na sie. Tusikuwe na ogopa ogopa. Ngoja niwasomee kwa verse kwanza. Deux Thessaloniciens. Lero juu watu hawajua vitabu, ai. Kazi ngali ya tro. Mtajua ibwa mimi nilikuwa najua hata na chimoya kwa. Tesalonika, wa Tesalonika wa pili chapitre 3 verset 3. Mtajua katu ye nani ye mwenye tunaanda hubiri na ye nani ye Mathieu. Mathieu alikuwa na hajue na verset na mwanzo. Mwanzo anadai tafutia kwenye ufunuo huku hivi. Amina, amina. Yozie wote mtawezaka tu. Donge ni polepole tu. Mimi napendaka kumbe sisi wote tunakuwa nasomea verse moja njoo kila mtu akuwe na kale ka experience. Amina, amina. Tukamate 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 3. Musikie parce que niko nasema kwamba Yesu iko, haezi tuachilia, il ne peut pas nous laisser. Il ne peut pas nous laisser. 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 3 inasomeka hivi: lakini Bwana ni mwaminifu atakayewasimamisha ninyi na kuwalinda ninyi na yule muovu. Wa kutulinda ni nani? Bwana. Ninarudilia kila mtu asikie. Lakini Bwana ni mwaminifu atakayewasimamisha ninyi na kuwalinda ninyi na yule muovu. Maplani za mingi za diable juu ya maisha ya watoto wa Mungu. Niko napenda muombe. Balozi wanapenda kila mtu aombe. Balozi wanapenda wakati unatembeza moto yako ufanye aksida. Amina. Lakini Biblia inasema me Mungu Jésus il est fidèle. Yeye hata tuacha tuanguka anguka mwile mitego ya shetani. Biblia inasema yeye atafanya nini? Ngoja niwarudilie, anasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewalinda ninyi na kuwalinda ninyi na yule muovu. Amina, amina. Kila mtu mwenye iko humu, ninapenda niwatangazie kwamba kwenye mtapita mwa hii semene yote muko protégé musa mudamu ya Yesu Kristo. Amina, amina. Wewe kama uko na watoto, hata unamwacha wapi, hata ule mtoto iko protégé, iko protégé munani, mudamu ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu iko na tulinda, tusikuwe naogopa. Mie ninawaambiaka siku moja nilishaka lala koshi, nilisha sahau mlango niko sikufungaka. Tunafungaka milango, haiko sema sema juu tulifunga juu tunafungaka. Mwenye anatuchungaka ni nani?
Yesu.
Mwenye anatuchungaka ni Yesu. C'est Dieu lui-même, yeye peke peke. Huko wakati ni sasa nilikuwa ningali mjere. Sasa koshi niliingia mu nyumba. Koshi nikapumzika hivi kukitanda. Donc sikupanda kitanda, ninapumzika tu hivi. Koshi niko ipumzikiaka, usingizi bukanibeba. Sasa kule kwenye nisha sitia hivi, Mara mwani kaja wani niko na lota. Nero migulu koshi katoka chini, Nikafuata pandia mara moja wapi? Kukitana na anafuata jifunika mara moja. Sasa ninaenda lamuka. Nasikia nje watu ku 3 heures. Aseme wamwizi walifika ku iner. Wamisha fika humu mvoisin na huyu hapa na hapa nyuma.
Mimi mlango yangu iko wazi. Iko wazi. Niko pale ninasinzia sijue kuya wapi. Nasikia watu njoo wale, njoo wale. Maisha na zamani. Yo mimi nalamuka, huyu nini? Isa nadhania kwamba wamwizi waliingia mule. Kumbe nakumbuka, jana sikufungaka. Donge yako kusema useme ulifunga njoo Mungu. Mungu tunafungaka ndio tatuwezi lala na tufunge milango. Mimi anatuchungaka zaidi seki Yesu. Yesu yeye ndio anatuchungaka. Yeye Biblia inasema sasa yeye atatuokoa, atatulinda na yule muovu. Sasa mnakuwa natembea, mko na chukisi hapa niko na Yesu. Paulo anasema si mimi ninayeishi lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Usiogope mtu hata kidogo. Usieni useme juu niko mie peke hapa, juu niko mie peke, hiyo sitaweza, sitaweza. Hapana. Wakati uko pale Yesu yuko na uwezo wa kufanya kazi na uko wewe peke. Amina, amina. Njoo watoto wa Israeli. Sasa tunataka malizia, ninataka msikie sasa maneno hapa ya butamu sana. Akili tu Yesu niwaambie sana. Yesu niwaambie. Aseme hapa msikie sasa. Ninataka soma hapa verset 19. Exode ile 14:19. Msome verset 19. Verset 19 inasomeka nini? 14:19. Kila mtu afate pale. Pale sasa kuko maneno ya butamu sana. Yesu niwaambie iko pamoja na si hata tuachaka. Hapana. Hapana. Mungu akipenda yeye anakulinda bie, anakutunza bie. Balozi hata waseme nini, bongo, bongo, bongo. Siku moja balozi wanafika hapa, unasikia balozi biko nazunguruka kwa hii nyumba. Wewe wanaenda kukuta kisi hapa ni chirimi. Moto. Mimi nawaambia verite, verite. Verite. Verite parce que ni moto ndio iko hapa. Eh? Siku mama bibi yangu analamuka hapa maisha tutega hapa mayai pale nje pale. Ishafani. Eh? Hakuna. Parce que moto ndio iko. Kwenye huko pale msikie mama Shado. Mama nani Gentil kule. Mama Lea, mama fulani. Ninawaambia kweli. Wakati mko naishi msikuwe na jionea. Mnasikia? Usikuwe na jionea. Uko pale uko moto, le feu, moto, moto, moto. Mko naogopa na maneno yenye mnakuwa nasema. Paske unasema neno kumutu, unaziona unaambia mtu neno inavala mwili. Wanasema fulani njoo alimwambia hivi. Mko naogopa kusema. Nyewe wenye kila mwenye na pronounce jina ya Yesu. Ambu Biblia inasema afanye angalisho kwa maneno yenye nasemaka mwenyewe. Paske maneno nasemaka iko saa moto inawakishaka. Amina, amina. Aseme verse 19 nasema hivi. Malaika ya Mungu aliyekwenda mbele ya kambi ya Israeli akaondoka akakwenda nyuma yao. Nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao ikasimama nyuma yao. Ninaanzia pale, nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao ikasimama nyuma yao. Eske mtu anasikia? Aseme sawa watoto wa Israeli walikuwa naenda, msikie. Aseme sawa watoto wa Israeli walikuwa na liko naenda. Aseme sawa wale wa Misri wiko natokea kule nyuma, wiko na bafata, aseme Mungu yeye peke peke afanye nini? Akanyosha mkono yake. Wakati alinyosha mkono yake, aseme bahari, Musa akapiga fimbo. Bahari mara moja balabala ikakuwa. Watoto wa Israeli wote wakaingia mwele bahari, wakavuka, wakavukia ngambo. Donge Mungu kukekuwa seke kukakauka. Mesa sasa kukakauka hii. Huku mnaona hii ukuta. Hii ukuta ikakuwa mai. Na hii ikakuwa nini? Mai. Na basoda biko natokea wapi? Nyuma. Sasa msikie. Mungu akatia hii ukuta vile mai haikuwa na bafika kwa pana. Mai ilikuwa naendea kule. Inaendea na kule. Mungu ni mkubwa, anafanyaka miracle, miracle ya kushangaza. Vitu vya kushangaza. Voilà. Aseme sasa biko naenda, Biblia inasema aseme Mungu salituma nguvu zake. Aseme nyuma ya hawa watoto wa Israeli wenye Mungu iko napitiza mwa ile hatari, aseme nyuma yao kulikuwa malaika.
Na ilienda onekana kama ni nguzo ya moto. Hebu sema nguvu, nguzo ya mawingu, nguzo ya wingu, nguzo ya wingu. Amina, amina. Aseme nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao ikasimama nyuma yao. Aseme mbele yao kukakuwa nguzo ya wingu, na nyuma yao kukakuwa nguzo ya nini? Vedire wanakuwa protege. Wingu, unaona vile kwa sababu tuko eh? Alafu mbele yao kivutuko chikatokea chikafata shimama mbele yao. Chengine chiko wapi? Nyuma. Kumbe ile ndio ilikuwa na njoo protection yao. Amina, amina. Ndio Biblia inasema aseme mbele na nyuma watoto wa Israeli wakakuwa protege. Vedire wewe mtoto wa Mungu uko protege na nguvu za Mungu. Paske hii wingu yenye ilikuwa nasimama nyuma ya watoto wa Israeli ilikuwa tu ni protection ya Mungu yeye peke peke. Amina, amina. Wakati uko naishi mwa hii dunia, kuko watu, kuko nguvu zenye zinakuwa na zinakuchunga. Amina. Eske mnajua kisi kuko nguvu wenye wanaitaka malaika ange gardien anakuwa tu iko pembeni yako. Wewe mwenye uko mu Yesu, kuna kuko pisase yenye inakuzunguruka mbele na wapi na nyuma. Sasa huku nyuma, nyuma ilikuwa nini? Nyuma, hii sinye ya nyuma inamaanisha, hii wingu ya nyuma inamaanisha ishara zenye Mungu alitendea watoto wa Israeli. Musikie bien, watoto wa Israeli walikuwa naenda mbele, walikuwa naenda mbele, lakini ishara zilibakia ziko natendeka wapi? Hii alama ya wingu ya nyuma ilionyesha alama, ilionyesha miracle zenye Mungu anakuweka iko natendea watoto wake. Sasa watoto wake Yesu Mungu anawaita waende mbele, na alama za miujiza zitaenda ziko na mafata nyuma. Amina, amina. Ndio maana ya ile nguzo yenye iliwapafata nyuma. Nyuma na mbele, mtoto wa Mungu iko protection. Nyuma kuko nini? Ishara. Nyuma kuko kwanza nini? Maadui, sawa? Maadui wanaona nini? Ishara. Wananiona na mie hapa mbele. Na mbele yangu kuko nini? Kuko yengine nguzo. Hii nguzo yenye inakuwa mbele yao ndio ilikuwa inawaongoza. Biblia inasema ndio ilikuwa inaongoza njia kwenye walikuwa wanapita, kama ilikuwa giza inatia mwangaza. Na hii nguzo yenye ilikuwa mbele yao c'est la parole de Dieu. Parce que Psaume ça, ile Psaume 119 verset 5, Biblia inasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu. Vedire mwenye alikuwa mbele yao watoto wa Israeli, c'était Dieu lui-même par sa parole. Parole ndio ilikuwa iko na waongoza iwafikize muinji ya ahadi. Nyuma kulikuwa nini? Nguzo, na mbele kulikuwa nguzo. Nguzo ya nyuma ilikuwa maishara, nguzo ya mbele ilikuwa nini? Ilikuwa parole. Ilikuwa parole ya kuwaongoza porque wafike munini? Muinji ya nini? Ya ahadi. Amina, amina. Ndio maana la parole de Dieu, wewe mtoto wa Mungu, kitu kenye ninakuomba siku ya leo, usitoke mu parole de Dieu. Amina, amina. Wakati unatembea muneno ya Mungu, uko natembea, uko natembea, uko natembea, pale Mungu ndio mwenye iko naongoza maisha yako. Maisha yako mwenye anaiongoza c'est Dieu lui-même, par Dieu c'est la parole. Sasa msikie vyenye vinafuata, vyenye vinakufuata nyuma, msikie ni nini? Vyenye viko nakufuata nyuma ni maishara ndio zinakufuata nyuma. Wale wasomee hii verse pour na tuko naenda kumaliza. Marko. Soma Marko 16. Ehe, pale sasa ndio tunaenda piga pwe mzuri, na sasa shetani niko napata haya ku maisha yetu. Naomba sasa watu watemwanye. Tukamate Marko chapitre 16 verset 17. Matayo, Marko, Luka, Yohana. Mwagano Jipya. Sawa? Nonge ni Matayo, Marko. Tuangalie wenye walikuwa mbele yake. Wenye walikuwa mbele yake, aseme Mungu aliwalinda mbele na nyuma. Mbele na nyuma, mbele kulikuwa nguzo na nyuma kulikuwa pia nini? Nguzo ikiwasaidia. Vedire mtoto wa Mungu anakuwa katikati. Amina. Ambia jirani yako na mimi niko katikati ndio. Je suis protégé. Niko protégé. Amina, amina.
Mbele nyuma Yesu iko hayo, mbele iko hayo, lakini yenye iko nyuma ni nini? Yenye iko nyuma ce sont des signes. Amina. Mais mbele kuko nini? Parole de Dieu. Parole de Dieu inaniambia hivi, parole de Dieu inaniambia hivi. Wakati niko naifuata tu, niko naifuata, aseme na nini? Wale maadui masinye ziko napatikana na ingine maishara ziko natendeka nyuma yangu. Watoto wa Israeli walikuwa wiko naenda Yepa, Musa anawaambia vile vyenye muko naona, vile vyenye muko naona hamutawaonaka te. Na kweli walifuata tu neno ya Musa, wakaenda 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 wakaenda. Wakati walikuwa wiko naenda, aseme alama zikawafata nyuma.